Wana wachezaji wengi ambao wanacheza European based football, lakini wameweza kuwaacha kutokana na kwamba labda wengine walikuwa hawapati dakika, wengine hawapati muda wa kutosha uwanjani, lakini wengine wapo kwenye form, lakini waliowaita ni wachezaji wengi ambao wapo katika vikosi vikubwa barani Ulaya. Umeona? Kwa predictably mimi kwa kutabiri nadhani timu yao pale mbele haitowakosa Frank Okoye ambaye anacheza Fulham pale eneo la kiungo, hatakosekana Wilfred Ndidi, hatakosekana Samuel Chukwueze winga ya kulia, hatakosekana Iwobi, hatakosekana Victor Osimhen, hatakosekana pia winga ya kushoto Ademola Lookman ambaye alikuwa mchezaji bora wa Afrika. Calvin Bassey pia hatakosekana, Stanley Nwabali golini pia hatakosekana, Ajayi huyu beki, kuna Salisu huyu beki ambaye amecheza sana nchini Ureno, anacheza FC Porto, beki wa kushoto anaweza akacheza. Kwa hiyo ndo prediction ya kikosi chao cha Nigeria ambacho kinaenda kukabiliana na Taifa Stars, ambao Taifa Stars chini ya Miguel Gamondi ni timu ambayo inaenda kuwa na mbinu mpya kwa sababu Stars ilikuwa chini ya makocha kina Hemed Morocco na wengine. Kwa hiyo Miguel Gamondi anaenda kuichukua hii timu kwa mara ya kwanza kwa mashindano makubwa. Kwa hiyo kutakuwa na mabadiliko ya mbinu. Wanacheza mchezo wa kwanza dhidi ya Nigeria ambayo iko na mastaa. Tunatazamia kwamba kocha ataamua kujilinda kwanza. Umeona, ataamua kujilinda kwanza, sio kufunguka most of the time. Unajua unapocheza dhidi ya timu kama Nigeria usihitaji kufunguka kwanza, walau apate hata sare. Umeona, lakini pale anapopata nafasi za kuwafunga anazitumia nafasi.